Maandalizi ya moja ya sherehe kubwa kabisa hapa nchini, sherehe ambayo ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom namba 208 kati ya Simba Sports Club na Young African Sports Club ambao unatarajiwa kuchezwa kesho Jumamosi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 11 jioni. Kabla ya mchezo huo kumekuwa na maandalizi ya hizi timu mbili ambayo yanafanyika huko kwenye viwanja vya mazoezi pamoja na kambi zao, lakini kumekuwa na umuhimu wa hawa watu wanaofanya maandalizi hayo kuja kuyaeleza hapa ili basi washabiki wao pamoja na wapenzi wa soka waweze nao kusikia, waweze nao kuelewa maandalizi yalikuwaje. Mbele yenu hapa kuna kocha msaidizi wa Simba Sports Club pamoja na nahodha msaidizi wa timu hiyo ambao wamekuja kueleza maandalizi yalikuwaje na wanauchukuliaje mchezo huu wa kesho. Nikianza na mwalimu, tutaanza kuzungumza na mwalimu kisha baadaye tutamaliza kwa captain. Mwalimu, dabi ya Dar es Salaam ambayo ni mchezo kati ya Simba Sports Club na Young African Sports Club umekuwa ni mchezo mgumu tangu miaka mingi iliyopita. Sisi tumekuja mjini hapa tumesimuliwa tu hivyo kwamba ulikuwa mgumu toka zamani, lakini wakati huu kuna jambo special limeongezeka, limeongeza ugumu wa huo mchezo. Jambo hili ni kwamba kuna nafasi kubwa mchezo huu ukaenda kuwa wa kutoa maamuzi ya msimu huu wa ligi kuu ya Vodacom 2020 2021. Labda waeleze watazamaji pamoja na washabiki wa soka, mbali na kuliendea lengo lenu la kutwaa ubingwa, maandalizi yalikuwaje kuhakikisha washabiki pia wanapata burudani katika mchezo wa kesho?
Kwanza kikubwa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha leo salama. Kiukweli maandalizi yetu yanakwenda vizuri kabisa, yanakwenda vizuri kama tulivyokwishaahidi toka mwanzo wa msimu kwamba nia yetu sisi ni kutetea vikombe vyetu vyote vitatu na tayari kimoja hichi hapa ambacho tunategemea kwenda kukitangaza katika game yetu inayokuja. Nafikiri sio mechi rahisi, siku zote mechi ya dabi ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana, ni mechi ambayo inakuwa sio rahisi, na sisi kiukweli kwa kujua ugumu wake tumefanya maandalizi mazuri sana kuhakikisha lazima tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Hautakuwa rahisi, lakini lazima tupate matokeo katika mchezo wa kesho.
Asante mwalimu, na sasa tukaribishe maswali kutoka kwenu wanahabari. Mwalimu msaidizi Selemani Matola atajibu maswali matano kutoka kwenu. Karibuni. Tunaomba walio tayari kuuliza maswali basi wasogee eneo hili la karibu ili na sisi tuweze kuwasikia.
Hamna swali.
Hakuna swali.
Coach, nilikuwa natamani kufahamu kwenye benchi la ufundi kuna pressure yoyote kuelekea mchezo, lakini kuna mchezaji gani mtamkosa katika mchezo huu?
Of course mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambayo haikosi pressure, ni mechi ambayo inakutanisha watani wawili. Kwa hiyo lazima inakuwa na pressure pande zote mbili. Kwa sisi tulishazoea pressure hii, nafikiri tutaituliza, tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Katika game ya kesho tutakosa wachezaji wawili tu ambao ni Ibrahim Ajibu ambaye anasumbuliwa na malaria na Jonas Mkude ambaye nafikiri kila mtu anajua matatizo yake, lakini otherwise wachezaji wote wako kambini na wote wako vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Sawa, nafasi ya swali moja imeshaondoka. Sasa tukaribishe swali la pili. Swali tafadhali, kama una swali naomba usogee hapa karibu ili unapoomba nafasi basi uwe hapa. Hakuna mtu ataonyesha mkono hapa akose nafasi. Kila mtu atapata. Yes, Juma.
Mwalimu, mechi ya mwisho tuliona mabadiliko kidogo hasa kiufundi, ilikuwa mlianza na back three katika eneo la ulinzi. Mechi ya kesho tutegemee mabadiliko yote kiufundi kutokana na yale mabadiliko tuliona katika mechi yenu ya mwisho kabla ya mechi ya kesho, ama mtarudi katika ule ule mpango wenu ambao mlikuwa mkiutumia kwa muda mrefu sana tangu ligi imeanza?
Kiufundi tumekuwa tukibadilika karibuni kutokana na timu ambayo tunacheza nayo, na sio mechi iliyopita tu, ukiangalia kuna game zingine za nyuma tumekuwa tukibadilika kutokana na aina ya timu tunacheza nayo. Kwa hiyo nafikiri kiufundi tunaweza kutegemea mabadiliko tena katika game ya kesho kutokana na timu ambayo tunakwenda kucheza nayo.
Swali la tatu.
Mwalimu, maandalizi ya mechi sio kwenye training pekee yake. Na inategemea na mchezo wa mwisho mliocheza, ni moja ya maandalizi. Mnaenda kucheza ni michezo mingine mngozana michezo Kubwa. Ni kitu gani una insist kwa wachezaji kutoka mchezo mkubwa unaofuata ni mchezo mkubwa zaidi?
Kitu kizuri nafikiri tu, kama walivyosema kweli tumetoka kucheza mechi ngumu sana, mechi na Azam, na tumeweza kupata matokeo, lakini tumekuwa tuna nafasi kidogo ya kuweza kurecover na kuweza kupata mazoezi kwa ajili ya mechi inayokuja. Kwa hiyo nafikiri ukubwa wa timu utaiona kucheza mechi kubwa mbili mfululizo na kupata matokeo. Kwa hiyo sisi tuko vizuri kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Swali la nne. Nadhani mwalimu amemaliza eh? Asante sana mwalimu Matola. Na sasa hapo hapo sasa tuendelee na nahodha Captain Mohamed Hussein.
Asante sana, shukrani sana.
Naam.
Naona mwalimu amemaliza kila kitu kuhusu maandalizi.
Kabisa.
Labda wewe tumegee siri ya kambi. Tumegee siri ya kambi hapo kwamba nini kinaendelea huko kambini kuelekea maandalizi ya mchezo huu sasa.
Kwanza kwa upande wetu sisi kama wachezaji maandalizi yameendelea vizuri. Nafikiri viongozi wetu pamoja na walimu wetu kwa 100% wameshamaliza majukumu yao. Kwa hiyo majukumu yamebaki kwetu sisi kama wachezaji kuhakikisha kwamba tunafanya lile ambalo wametuagiza.
Sawa. Swali la kwanza.
Nahodha msaidizi, swali dogo tu. Ni kwa nini mnapenda sana kuchagua goli la, mnapenda kuanzia kaskazini alafu baadaye mnamalizia goli la kusini? Kwa nini?
Swali lako ni gumu afu jepesi pia. Siku zote unapokuja swala la timu, kila timu inakuwa na utamaduni wake. Kwa hiyo si utamaduni wetu kwamba tukipata nafasi ya kuanza upande ambao sisi tunaupendelea zaidi, nafikiri tunakuwa na mchezo mzuri zaidi, kwa sababu hata naamini sio sisi tu wachezaji, hata mashabiki wetu pia wanapendelea hilo jambo. Kwa hiyo mara nyingi inapokuja swala la kuchagua, tunapopata nafasi ambayo ya kuanza sehemu ambayo sisi tunaipenda, kwetu sisi tunaona mchezo utakuwa ni mzuri zaidi kwa upande wetu. Lakini haijalishi kwamba tukikosa hiyo nafasi hatuwezi kucheza vizuri, hatuwezi kupata matokeo, haijalishi.
Sawa jamani, mkutano wa kiufundi na tu concentrate kwenye maswali ya kiufundi eh. Aya, swali la tatu.
Bwana Shabalala, katika michezo ya ligi mliokutana na Yanga hasa hii misimu ya karibuni, hamna rekodi nzuri katika mechi za ligi kuifunga Yanga, lakini mashabiki wenu wanakuwa na matumaini na ninyi kwa sababu mnakuwa mko kwenye ubora mkubwa sana. Ni kama ambavyo sasa hivi unakwenda kwenye mechi ya kesho mkiwa kwenye ubora, lakini matokeo ya dakika 90 wakati fulani yanakuwa ni tofauti sana, hasa hii misimu ya karibuni. Yanga kiufundi, hasa kwa upande wenu wachezaji, nadhani Yanga wanawazidi sehemu gani zaidi kushindwa kuwafunga katika michezo hii ya ligi? Asante.
Naweza kusema kwamba mchezo wa ligi ni mchezo wa marudiano, ni mchezo wa kila raundi. Kwa hiyo tunaenda raundi ya pili sasa hivi. Nafikiri maswali ya majibu ya maswali yako ambayo umeniuliza nafikiri unaweza ukayapata kesho. Licha ya viongozi wetu, licha ya makocha wetu kutuandaa kisaikolojia, lakini mechi yenyewe tu inajieleza ni jinsi gani mchezaji atakaojiandaa kuelekea katika game yenyewe siku.
Kuna swali jingine jamani? Au tumemaliza? Yes.
Mara nyingi zinapotokea dabi kunakuwa kuna utovu wa nidhamu na nidhamu inakuwa chini sana. Je, kwa mechi ya kesho, mechi kubwa, kwenye swala la nidhamu, wewe kama captain na timu yako nzima mmejiandaa?
Nafikiri hakuna mchezaji ambaye anakwenda katika mchezo akapanga kwamba lazima nikafanye utovu wa nidhamu. Nafikiri aina ya game na pressure ya game jinsi inavyozidi kwenda ndio matukio kama hayo yanakuwa yanatokea. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi nafikiri tu mashabiki na wapenzi wa soka wajitokeze tu kesho waweze kupata mpira mzuri na burudani nzuri.
Swali la mwisho kwa nahodha msaidizi Mohamed Hussein. Asanteni sana na basi mkamalizie maandalizi ya hiyo burudani ya kesho ambayo umetuahidi.
Asante sana.